Kusoma kitabu Mauaji ya Kutisha ya 2001 kilichoandikwa na kuchapishwa na CUF, Chama cha Wananchi, Julai mwaka 2003. Sura ya 4. Uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi, Oktoba 1995. Utangulizi. Uchaguzi huu ulifanyika baada ya miaka mitatu tokea kuja kwa mfumo wa vyama vingi. Kwa kuwa mazingira yaliyoulea mfumo wa vyama vingi kwa kipindi hicho yalikuwa machafu, hakuna aliyetarajia kwamba haki ingetendeka katika chaguzi zilizofuatia. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Lakini pamoja na ukandamizaji mkubwa uliofanywa dhidi ya CUF, bado chama hiki kilifanya vizuri sana na kuashiria kwamba kilishinda majimbo yote ya Dar es Salaam na kupelekea serikali kufuta matokeo yote na kurejesha upya. Ama kwa Zanzibar, hakuna abishaye kwamba CUF iliibuka mshindi katika kiti cha urais, ingawa wizi wa dhahiri ulifanywa ili ukinyima ushindi huo. Mgogoro wa kisiasa ulioambatana na mgawiko mkubwa wa kijamii ulianza, na jaribio la kwanza la kutafuta suluhu lilizimwa katika muafaka wa kwanza. Katika sehemu hii tunazingatia zaidi kueleza dosari za uchaguzi huo ili tuone kwa kiasi gani tulijifunza na kurekebisha hali hiyo kwa uchaguzi mwingine uliofuata miaka 5 baadaye. Sehemu ya kwanza. Uchaguzi, kipimo cha demokrasia. Wataalamu wengi wa masuala ya siasa wamekubaliana kwamba katika uchaguzi ndipo penye kipimo cha demokrasia. Kwa mfano, Petman akiandika mwaka 1985 anasema ushiriki katika mchakato wa kisiasa unachangia katika kasi ya maendeleo na ubora wa demokrasia. Joseph Schumpeter akiandika mwaka 1976 anaeleza kwa ufupi, demokrasia ni utaratibu wa kisiasa unaotoa njia ya kuchagua kiongozi wa kisiasa. Na kwa maneno yake, njia ya kidemokrasia ni mpangilio wa kitaasisi wa kufikia katika maamuzi ya kisiasa ambayo kwayo watu wanapata uwezo wa kuamua kupitia vuguvugu la ushindani wa voti, yani kura za watu. Na kwa maneno yetu, uwezo wa watu wa kufanya maamuzi wapendavyo hauwezi kupatikana bila ya serikali kutoa fursa isiyo na masharti ya kimatakwa. Musa Mbichane katika andiko lake la 1998 aikubaliana na baadhi ya maoni ya hapo juu. Anaamini kwamba sifa muhimu za kuwepo kwa demokrasia hujengeka iwapo serikali inatoa fursa pamoja na kukubaliana na matakwa na maamuzi ya umma. Ama kwa kuungana na maelezo yaliyotangulia, Dahl aliandika mwaka 1971 anazitaja fursa hizo kwamba zitokane miongoni mwao na haya yafuatayo: uhuru wa kuunda na kufanya jumuiya, uhuru wa kujieleza, haki ya kuchagua, kufaa katika ofisi za serikali, haki za viongozi wa kisiasa kushindana kwa kutafuta ukubalika na kura, ruhusa kukaribia, kutumia na kusemana katika vyombo vya habari, kufanya uchaguzi huru na wa haki, kukubalika kwa chaguo la watu. Na kwa maneno mengine ya Dahl anasema kwamba fursa hiyo hutegemea masharti ya msingi yafuatayo: Moja, kuwepo kwa ushindani wa hali ya juu kabisa lakini ulio huru na wa haki miongoni mwa watu na makundi yaliyojiunda, hasa vyama vya siasa, kwa nafasi zote za madaraka ya kisiasa kwa kipindi maalum. Pili, pawepo na ushiriki wa hali ya juu wa kisiasa kati ya kuchagua viongozi na sera kupitia chaguzi za haki kwa kipindi maalum. Tatu, pawepo na kiwango cha kuridhisha cha haki za kiraia na kisiasa kama uhuru wa kujieleza, kuzungumza na vyombo vya habari, kufanya na kujiunga na jumuiya. Pamoja na hayo, kuhakikisha sifa za ushindani wa kisiasa na ushiriki wa watu na vyama vya kisiasa. Na nne, kuondoa au kutokuwepo matumizi ya nguvu ama kwa majeshi ya vita, polisi au mtu yoyote mwenye silaha au jumuiya ya chama cha siasa. Mwisho wa kumnukuu. Kabla ya kueleza hali ya uchaguzi wa 1995 na 2000, tulidhani tutangulize nadharia hizi kwa sababu mbili. Kwanza, kupata kigezo cha maana katika maelezo yetu. Pili, kuwapa wasomaji nafasi ya kupima uhalisi wa baadhi ya mambo yalivyokuwa, hasa kwa vile hatutanafasika kueleza kila kitu kilichotokea katika chaguzi hizo. Sehemu ya pili: hali kabla ya kupiga kura.
Hiki ni kipindi cha uandikishaji kuelekea kampeni na kampeni zenyewe. Katika kuanza na hatua za uandikishaji, hapo ndipo palipoanza vituko. Watu wengi wenye haki ya kupiga kura hawakupewa haki hiyo, na wale wasiostahiki ndio waliopewa fursa ili kupunguza idadi za kura za mgombea wa upinzani na kumwongezea shikai hatamu ili aendelee. Sheria ya ukaazi ilikuwa kwamba kwa Zanzibar mtu inamlazimu kukaa mahala miaka 5 mfululizo ili awe na haki ya kupiga kura. Sheria hii ilitumiwa vibaya na masheha, na kila mtu akienda kujiandikisha ilibidi sheha awe na maamuzi ya mwisho. Akisema tu huyu mtu simjui, ndio haki inapotea. Hata mtu akisema basi apewe haki yake ya kumchagua rais tu, ambapo sheria inakubali kama ilivyo kifungu cha 12 hadi 6 mabano C kifungu kidogo cha pili, basi pia alikataliwa. La kushangaza ni kwamba sheria hii ilikuwa inawapa haki wanajeshi, wafanyakazi wa serikali na jumuiya ya kimataifa pamoja na baadhi ya wanafunzi katika vyuo vingine. Hata hivyo, kwa makundi mengine haukuwa na shida, kwani yaliaminika yalikuwa na utiifu kwa CCM na serikali yake. Vikwazo vingi viliwekewa kwa baadhi ya wanafunzi, hasa walioko masomoni Unguja kutoka kisiwani Pemba. Wanafunzi wa aina hii walinyimwa haki ya kupiga kura, na pale walipojaribu tu kuulizia haki yao walifukuzwa. Tunaishukuru CUF ilibeba mzigo mzito kuwasaidia waathirika wasome. Wako miongoni mwao waliofuzu vizuri zaidi, kwa walipelekwa Tanzania bara katika shule ambazo viwango vya elimu ni vikubwa zaidi kulinganisha na skuli walizotoka. Katika hali ya kuhakikisha kwamba CCM inawanyima watu haki zao, tulishuhudia watu wenye umri wa zaidi ya miaka 18 wakipingwa na masheha, lakini wenye umri mdogo maadamu tu anaunga mkono CCM wakiruhusiwa. Tumeshuhudia vijana wa familia moja, yule mkubwa kwa umri akikoseshwa haki na yule mdogo akipewa. Waandishi wengi wa wapiga kura na wasimamizi ni watumishi wa serikali, lakini wale tu wanaoweza serikali. Wengi wa wale ambao hawana uwezo wa kuandika ndio waliopewa kazi za ukarani wa kuandikisha wapiga kura mule mwahala mwenye wafuasi wengi wa CUF. Baada ya kasoro zote hizo, mwishowe tulipokea ripoti kutoka tume yetu ya uchaguzi ya ndani ya chama kwamba takriban wastani wa vijana 550 kwa kila jimbo katika majimbo 21 ya Pemba walikosa haki ya kuandikishwa kama wapiga kura. Katika majimbo ya mkoa mjini Magharibi, takriban vijana 350 kwa kila jimbo katika majimbo 18 walikosa haki ya kujiandikisha. Hii haina maana kwamba sehemu nyingine zilikuwa shwari, lakini humo ndimo mlimokithiri kwa sababu mna wafuasi wengi wa CUF. Katika kipindi cha kampeni hapakuwa na usawa, hasa katika matumizi ya vyombo vya habari. Kila chama kilipewa muda mdogo, lakini CCM iliyohodhi vyombo hivyo ilivitumia itakavyo kuwatangaza wagombea wake na sera zake. Tunamshukuru Mwalimu aliposema kwamba watu hawatapigia vyama kura kwa sababu ya rangi za viongozi wao, lakini watapigia uzuri wa sera zao. Huu ndio ukweli uliotiwa dosari kwa makusudi ili sera za vyama vingine zisipate nafasi ya kusikika. Sio kuvinyima uhuru vyama vya upinzani tu, bali wakati mwingi vyombo hivyo vya habari vilitumika kukashifu, kuponda na kugeuza ile taswira na maana halisi ya sera za vyama vya upinzani. Polisi waliweza kuzuia mikutano ya hadhara mahala mwingi, na kuna baadhi ya sehemu walisema hasa kwamba huko hakuruhusiwi kwa mpinzani kufanya siasa. Huu ndio wakati ambao rungu za dola zilinolewa na zikifanya kazi kuliko wakati mwingine wowote ule. Wapinzani wengi walipigwa marungu iwapo walisema linalowaudhi watawala. Tuna kumbukumbu na tunawajua watu wengi waliopewa silaha kutishia maisha ya watu. Siku moja tulikuwa katika kampeni kisiwani Pemba. Siku hiyo kikundi cha vijana wa CCM walipita katika kijiji cha Kuyuni wakielekea Wambaa. Mmoja wao ambaye alitambuliwa wazi kuwa ni askari wa usalama alichomoa bastola na kuwatishia watu waliokuwa katika mkutano wa hadhara ili watishike na watawanyike. Katika sehemu moja ya mkoani watu hao walishikwa siku moja, lakini walipopelekwa polisi waliachiwa, na siku ya pili yake waliowakamata ndio waliowekwa ndani kwa wiki mbili na kufunguliwa kesi. Kama tulivyosema kwamba katika kipindi hiki kwa kawaida vyombo vya dola navyo hugeuzwa kwa matawi ya CCM. Polisi waliwakamata watu wengi na kuwaweka ndani, na wakishamaliza kazi yao ya kupeleka mahakamani, huko nao kulikuwa na mtindo wa wiki mbili kuwekwa ndani ili eti wasiharibu ushahidi. Watu wengi wakati wa kupiga kura walikuwa ndani, walinyimwa haki ya kutumia mahakama ambayo tunaambiwa ndio uwanja wa haki. Ili kuyafanya mambo yende kama yalivyopangwa, mahakimu wenye asili ya Kipemba au mzaliwa wa Unguja anayetiliwa mashaka walitimuliwa ama kwa kuhamishiwa katika idara za serikali au kuwadhalilisha kisaikolojia ili waache kazi. Nafasi zao kwa bahati njema walipewa ndugu zetu wa Tanzania bara.
Ama kwa bara, mambo ya kule yalikuwa ya kikalamu zaidi kuliko ya kifimbo ya huku Zanzibar. Maana tunakumbuka hadi ilipofika bado siku chache tu za tarehe ya mwisho ya kuandikisha, watu wengi walikuwa hawajaandikishwa kwa sababu kwamba hawaoni haja ya kuchukua tabu kujiandikisha na kupiga kura ambayo haibadilishi maisha ya wapiga kura. Maoni haya yalimaanisha kuwa wengi wakisema wamechoshwa na CCM, ingawa walikuwa hawajui taathira ya kuiwacha CCM iendelee kwa kutokuandikisha na kuipigia chama cha upinzani. Lakini ilipokuja siku ya kutoa takwimu za waliojiandikisha, ikaonekana watu wamezidi sana makisio ya awali. Sehemu ya tatu, siku ya voti. Ilikuwa ni tarehe 26 Oktoba 1995, wakati watu wamekushajipanga kwenye mistari mirefu kuanzia saa 8 za usiku kusubiri wapige kura. Matatizo yalikuwa ni dhahiri, kwa kuwa matatizo ni mkakati wa CCM na serikali yake ili wapate mwanya wa kufanya watakavyo. Mtu atashangaa kwamba wapiga kura wa Malindi au tuseme Mkunazini hadi saa 4 za asubuhi siku ya kura walikuwa hawana karatasi za kura za kutosha, eti kutokana na matatizo ya usafiri. Vituo hivi vipo mita chache tu kutoka sehemu palipohifadhiwa vifaa vya kura. Kwa Pemba ambao kuna masafa marefu na barabara ni mbovu kupita kiasi, hili lilikuwa jambo la kawaida. Wakati huo ule mkakati wa kibabe wa kuchukua vijana kutoka bara na kupeleka Pemba ulikuwa hujaanza, kwa sababu CCM haikufikiria kwamba ingepata kipigo cha mbwa dume kisiwani Pemba. Hali hii ilitokana na ushauri wa wanamikakati wao na wadadisi wa siasa ambao bila shaka waliwaambia kuwa ufahamu mdogo wa siasa za upinzani ungeanzia kisiwani Pemba. Pengine pia ndio waliotegemea historia ni mambo kujirudia. Kwa majimbo kama ya Mkoani, Mkanyageni, Wawi na vitongoji walishakuwa na yakini kwamba ni yao toka nitoke, kwa vile eti kulikuwa na Afro wengi miaka ya nyuma. Hakujua kwamba kulikuwa na Afro wengi kwa kuwa walikuwa wakishiba. Kama ni nchi walishagombea na bado hawatimizi mkate, leo wakae wafanye nini? Ndio kama tulivyokushaona kuwa hata mwanafalsafa mashuhuri Mali ya Mkono alikwishawaeleza kwamba eti sehemu hizo ni za kwao CCM kwa kuwa eti kuna Waafrika wengi wenye asili ya bara. Hii ndiyo maana ya wagawe watawale, dhana iliyokushapitwa na wakati siku nyingi sana. Siku ya uchaguzi tuligundua kwamba kura haikuwa siri baadaye, kwani karatasi za kura zilikuwa na vishina ambavyo ukipewa kura jina lako linarekodiwa. Ilifanywa hivi makusudi ili baadaye ajulikane nani kapiga kura wapi, hasa miongoni mwa wafanyakazi wa serikali, ili iwe rahisi kuwafuatilia na kuwafukuza waliowapigia upinzani. Naam, hivi ndivyo ilivyokuwa baadaye, kwani watu wengi walifukuzwa kazi kwa misingi hiyo. Kama tulivyosema, makarani wa siku ya kupiga kura walifundishwa kupoteza muda kwa zile sehemu zenye CUF wengi ili ifike saa 12 wakati tamaa au kiza kiingie na kulifanya zoezi liwe gumu. CUF tuliyajua hayo yote, ndiyo maana tukajitahidi kupata taa za akiba, ingawa uwezo wetu mdogo wa kifedha haukuweza kufanikisha hili kwa sehemu kubwa ya nchi. Kwa mikakati kama hii iliyotokea, mhala mwingi watu hawakupiga kura. Sababu nyingine ni kwamba mtu aliweza kukaa kwenye mstari na akifika kwenye kisanduku anaambiwa jina lako halimo. Kupotea kwa majina kujitokeza hata katika kipindi cha pingamizi. Tulikagua majina yaliyoandikishwa na tukaona mengi hayamo. Wapi utapeleka malalamiko yako ndio kazi, kwani mambo yote yalikwisha pangwa yawe danadana. Ndani ya vituo vya kupiga kura, askari wenye silaha walikuwa mara nyingine wanaonesha watu midomo ya bunduki ili kuwatia hofu. Sehemu za makambi ya jeshi la ulinzi na polisi, huko ndiko CCM walikofanya watakavyo, kwani mawakala wa upinzani hawakuruhusiwa hata kuchungulia. Demokrasia kule imo ndani ya mdomo wa bunduki. Sehemu hizi ndizo zilizotumiwa na walinzi wa nchi kuongeza ushindi wa chama tawala kwa kuwaingiza watu makambini kutoka kote kule kwa kadri walivyopenda. Kwa hivyo iliwezekana katika majimbo yaliyo na kambi kuiba kiasi chochote cha kura na hakuna lolote ambalo ungefanya. Baadhi ya majimbo yaliyoathirika sana ni Jang'ombe, Mfenesini, Mwera, Dimani na vitongoji. Baada ya kupiga kura, matatizo yaliendelea katika kuhesabu na kutangaza matokeo ya kura hizo. Tuliweza kugundua kwamba kila kituo cha kura kulikuwa na kura mifukoni mwa watu waliopangwa ili kutafuta mwanya wa kuzipenyeza kuongeza kura za CCM, hasa kwa yale majimbo mazito kwao. Kwa mfano, jimbo la Mlandege Unguja lilikwisha nyakuliwa kwa madaha na CUF. Walichofanya CCM ni kuhakikisha linarudiwa kuhesabiwa mara nyingi ili kutafuta mwanya wa kupenyeza kura. Baada ya kuhesabu mara mbili na kugundua ni la CUF, mawakala wa CCM walikataa kutia saini. Waliomba kura zilale na hesabu ifanyike siku ya pili kwa kisingizio cha usiku, na pia ndio tayari kulikuwa na pingamizi. Kwa Kwa kuwa mgombea wetu alihisi alikwisha peta, aliona bora akajipumzishe. Mawakala wetu walibaki ngangari, lakini hawakuweza kuwa na udhibiti mzuri wa kura. CCM walipenyeza na wakazichezea kura watakavyo. Kwa hivyo siku ya pili kura zilipohesabiwa zilionekana kura nyingi za CUF zilikuwa zimeharibiwa makusudi, nyingine zimeandikwa matusi na baadhi zimeandikwa I love you dear. Kabla ya hapo kura za aina hiyo hazikuwepo kwenye visanduku. Jimbo likachukuliwa kwa mipango hiyo. Tatizo jingine lilihusu utangazaji wa matokeo. Chombo pekee cha habari kilichopewa uwezo wa kutoa matokeo ni Sauti ya Tanzania Zanzibar, STZ kwa Zanzibar. Kazi ya kumtangaza mshindi ni tume ya uchaguzi ambayo yote ilikuwa ya CCM. Kilichofanywa ni kwamba tume ilikuwa ikitoa matokeo ya mbunge na mwakilishi wa jimbo bila kusema mgombea urais kwa kila jimbo kapata kura ngapi. Jambo kama hili lina shida gani hata lionekane kuwa ni kikwazo kufanyika? Hili likifanyika, basi hupunguza wasiwasi na hata ile hali ya kutoaminiana ambayo hujengeka tokea mwanzo wa kura basi hushuka polepole. Hii pia huongeza uwazi kwenye kura ya urais ambayo ndiyo yenye mbinde. Hata kama hapana mizengo iliyopangwa na tume, lakini pia hapana mantiki kwa nini kura za rais zisitajwe ili kupunguzia tume lawama. Bila shaka tume ilikuwa inafanya hayo kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya mkakati, na kwa kweli kila taasisi ilikishapangiwa jukumu lake. Tumeshuhudia kwa mfano katika uchaguzi wa nchi jirani Kenya, ambapo wakitaja kura zote kwa wakati mmoja. Hili lilisaidia sana kupunguza joto la uchaguzi nchini humo na hivyo kuondokana kabisa na mizozo baada ya uchaguzi wao watatu wa vyama vingi mwaka 2002. Tukirudi nyuma kidogo, tulishuhudia kampeni za uchaguzi zilizohutubiwa na mgombea wa CCM wa urais wa Muungano Benjamin Mkapa, ambaye aliwaambia Watanzania kwamba iwapo chama kilicholeta uhuru hakikupigwa kura na kurejea madarakani, basi kuna hatari kwamba wapinzani watawarudishia wakoloni. Sisi tunawasubiri wakoloni warejee Kenya kwanza, kwani sasa upinzani umeingia madarakani baada ya vipindi viwili vya madhila ya demokrasia kama ilivyo Tanzania hadi leo. Kwa ufupi, matokeo ya uchaguzi yalibadilishwa na mtu aliyechezea maisha ya watu akapewa madaraka ya kuwa katibu mkuu wa wizara nyeti. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi aliyovurunda naye akapata chake na anaendelea kutanua. Hivyo ndivyo demokrasia inavyokuzwa Tanzania, ambapo kila siku, pamoja na kasoro zote hizi, jumuiya ya kimataifa inasema imeridhika na hatua Tanzania inazochukua kuendeleza demokrasia. Kwa Tanzania bara, matokeo ya wizi wa kura yalikuwa ni ya waziwazi. Kwa hiyo inajulikana kabisa kwamba kwa vile masafa ambayo kura zinasafirishwa na kuwa vyama vya upinzani havina uwezo wa kusindikiza masanduku ya kura, basi njia inayotumiwa na Tume ya Uchaguzi ya Taifa ni kuweka utaratibu ambao mawakala wa vyama wasiingie kwenye magari ya kura. Kwa kuwa tume ilikuwa dhahiri inasaidia CCM, basi ndani ya safari ya kura ndiko kulikokuwa na kazi ya kuchezea kura na kuiba kwa manufaa ya chama tawala. Hivyo walifanikiwa sehemu nyingi na wataendelea kufanikiwa kila uchaguzi iwapo upinzani hautakataa mpango huu kwa nguvu moja. Kuna sehemu nyingi ambako wapinzani hasa CUF walipata viti vya ubunge baada ya kuhesabiwa kura, lakini wasimamizi wa uchaguzi wa kiburi kabisa wakataa. Kondoa ni sehemu mojawapo. Katika jimbo la Kagera mjini tulimpita mbunge wa CCM sana, lakini likafanyiwa njama na CCM na kuchukuliwa kirahisi. Jimbo hilo ingawa lilibakia kwa CCM kwa miaka 5 ya mwanzo, lakini mwaka 2000 wananchi wa Kagera mjini wakashinda ile mbinu ya CCM. Dar es Salaam ndipo palipokuwa na vituko. Majimbo ya pale yote yalichukuliwa na upinzani na ikaonekana kuwa ni aibu Ikulu kuwa ndani ya upinzani. Walichofanya ni kufuta matokeo ya mkoa mzima na kurejesha uchaguzi mdogo, na wakafanya vitu vyao. Huu ndio mkakati wa CCM waliorejea kwa majimbo ya mjini Unguja mwaka 2000 baada ya majimbo yote kuchukuliwa na CUF. Tuliyoyataja ni baadhi tu ya matukio ya vituko vya siku ya kura. Je, baada ya matokeo mambo yalikuwa vipi? Haya ndiyo maelezo yatakayofuata sehemu ijayo. Sehemu ya 4: matokeo baada ya uchaguzi. Matokeo ya uchaguzi wa 1995 yalitolewa tarehe 26 Oktoba 1995. Hii ilikuwa ni siku ya 4 baada ya uchaguzi. Nchi ndogo kama Zanzibar, hili latia mashaka. Ikilinganishwa na Kenya ambayo ni nchi kubwa mara karibu 300 ya Zanzibar, ilitoa matokeo yake baada ya siku 3. Kwa Zanzibar, matokeo ya madiwani hakuulizwa kabisa. Kenya walikuwa wanayatoa angalau kwa kusema idadi ya viti vilivyochukuliwa na chama. Hii ni kawaida kwa Zanzibar kuwadharau madiwani, na hata baada ya uchaguzi bado hawajathaminiwa katika majukumu yao. Kwa ufupi basi, CUF ilikataa matokeo ya uchaguzi wa rais baada ya kutangazwa kwa misingi ifuatayo. Kwanza, kuchelewa kutangazwa matokeo ya rais kwa siku 4 na matokeo yalitakiwa yatangazwe pamoja na yale ya wabunge, wawakilishi na madiwani. Pili, uhakiki wa kura ulifanywa na tume ya uchaguzi pekee bila ya kuruhusu waangalizi wa ndani na wa nje pamoja na mawakala. Tatu, fomu za kujaza matokeo hazikuwepo kwa baadhi ya vituo. Nne, waangalizi wengine hawakuruhusiwa na tume kuwa na takwimu za matokeo. Tano, CUF haikupewa takwimu za matokeo ilipoziomba kutoka kwa tume. Sita, baadhi ya vituo vilikuwa na tofauti za wazi kama vile Kwahani ambako wapiga kura walioandikishwa ni 6,035 lakini kura zilizopigwa ni 6,838. Saba, kwa jimbo la Mlandege matokeo ya kwanza ya tume yalikuwa 3,248 kwa CCM na 2,319 kwa CUF. Zilipohesabiwa kwa mara ya pili kwa maombi ya CUF zilikuwa 2,275 kwa CCM na 2,792 kwa CUF. Nane, takwimu za tume zilitofautiana na wasimamizi wa ndani ZEMOG. Na tisa, CUF na baadhi ya waangalizi walionya kwamba kura zingebadilishwa, lakini hakuna chombo kilichotilia maanani. Baada ya matokeo ya kuchelewa kote nchini, tume ya uchaguzi ilimpa mgombea wa CCM Dr. Salmin Amour kura 165,271 sawa na asilimia 50.2 ya kura, na mgombea wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad kura 163,706 sawa na asilimia 49.8. Haya yalikuwa ni mapishi ya tume, na CUF haikubaliana sio tu na matokeo, lakini zaidi na kuchezewa demokrasia. Msimamo wa CUF wa kutotambua matokeo ulikuja baada ya kuapishwa Dr. Salmin. Baada ya hapo, sherehe zilipangwa za kumwapisha Salmin na hazikuwa za furaha kuanzia awali. Hata uwanja wa Amani ulionekana uko mbali. Sherehe zilikuwa kizingo. Jambo moja la ajabu ni kwamba wakati wote huo CUF ilikuwa haijatoa msimamo wake juu ya uchaguzi, lakini wawakilishi wa CUF hawakualikwa kwenye sherehe za kumwapisha huyu tuliambiwa ndiye angekuwa mwenzetu kwenye baraza. Kwa hivyo kwa kweli ilikuwa ni CCM iliyoanza kuwagomea CUF na haikuwa CUF iliyoanza na mgomo. Ndio historia ya kujirudia, CCM kwenda pekee. Kilichofuata baada ya hapo ni agizo la chama cha CUF kuwataka wawakilishi wake wasichangie miswada na mazungumzo yote ya baraza la wawakilishi kama njia ya kuonesha kuchukizwa na kuvurugwa kwa demokrasia. Hata hivyo, wawakilishi walitakiwa wabakie katika baraza ili wasipoteze uwakilishi wao, kwani ulalamikaji matokeo ulielekezwa kwa matokeo ya urais. Kazi hii ilifanywa vizuri na wajumbe wetu, lakini baadaye spika wa baraza la wawakilishi Pandu Ameir Kificho aliamua kuwafukuza ili CCM ibakie pekee itunge sheria kadiri wapendavyo. Wapo miongoni mwa Watanzania waliojaribu kuukebehi msimamo huu wa CUF na kusema kwamba usingetusaidia chochote katika madai yetu. Hawa walikuwa ni baadhi ya wadadisi wa siasa na CCM wenyewe. Lakini tukasema ndiyo maana ya muhanga. Siku zote ajitoaye huondoka, lakini hali hubadilika kwa wengine. Kama si muhanga, kusingekuwa na maendeleo. Na muhanga si kujiua tu, kwani hata kusamehe maposho ni muhanga. Nyerere na Abdul Wakil waliingia kwenye siasa kwa kuacha mishahara bila ya kujua kuwa wangefaulu au la, na sisi ndivyo tulivyofanya. Lililopatikana na kukosekana kwa msimamo huu, wananchi ni wajuzi zaidi, lakini msimamo wetu ulijulikana dunia nzima na kila mara ulikuwa hai. Hawakuwa wawakilishi tu waliosikitika wa kuvuruga demokrasia, lakini makundi mengine, hasa wanafunzi. Hawa nao waligoma kwa wenzao wengi walinyimwa haki na kufukuzwa. Mgomo ulikuwa mkubwa, na baadaye serikali ikawafukuza vijana wengi zaidi ya 1500 ambao walikuwa wafanya mitihani yao ya kidato cha nne. CUF iliwasaidia kufanya mitihani hiyo bara, kwani Zanzibar waliwazuia kabisa hata kuchukua fomu za private candidate. Tulikuwa tunamsubiri Mmunya angesema nini kuhusu vijana kunyimwa elimu. Kimya, profesa wa siasa. Mambo ya manyanyaso wakaanza sasa. Wafuasi wa CUF wa Unguja na Pemba wakafukuzwa makazini, Wapemba kufukuzwa Unguja na hata bara. Makamu mwenyekiti wa CCM John Samuel Malecela alitoa hotuba akiwa Tanga, mkoa ambao idadi ya Pemba ni kubwa, akisema, na hapa namnukuu: hapa Wapemba si pao, hawana haja ya kujiingiza kwenye siasa, kazi yao kubwa ni kuuza mchele. Mwisho wa kumnukuu. Darajani palikuwa peupe, kwani ukionekana CUF unanyimwa leseni za kufanyia biashara. Wafanyakazi nao walifukuzwa wengi, na kila Mpemba au mtu mwingine ambaye taarifa zilipelekwa kwamba anatiliwa mashaka, basi akirudi masomoni, hata kama hakupiga kura, hapangiwi kazi, hata kama ana digrii 3. Katika mji mkongwe waliodhaniwa ni CUF na Wapemba walifukuzwa wengi, na leo naona nani ambaye anakaa huko. Ndugu zetu wa jua kali wengi wakiwa CUF walikuwa wakinyang'anywa vitu vyao, akina mama ntilia walikuwa wakimwagiwa vyakula vyao, na mara nyingine mtu akiweza kuambiwa kula hadi uvimalize pale chini, mithili ya mbwa au nguruwe. Huku bado mambo, sherehe za ushindi zilichukua zaidi ya miaka 3.
Majumba mengi ya wana CUF yalichomwa moto ili wahame waende kwao. Ikaja amri ya kuwavunjia majumba sehemu za mtoni karibu na anapoishi Maalim Seif. Yeye aliambiwa hame nyumba akayo aende kwao Mtambwe. Simu akakatiwa, akiwindwa kama ngedere. Kila mahala kuna askari wa JKU na polisi wakipiga watu virungu. Mahakama zilijaa, watu hawana furaha ya roho. Haya yote yakitokea, hakuna msomi wa siasa aliyependekeza kwamba jamani, sasa imetosha, wamekoma hao. Wasohaya na mji wao ndio kwanza nyimbo za wakati huo zikirushwa kwenye Sauti ya Tanzania Zanzibar, redio ya serikali. Watu walipoteza mali, viungo vya mwili na uhasama baina ya Mpemba na Munguja ndio uliokuwa ukitafutwa, lakini hasa ulipatikana baina ya CUF na CCM. Kule Pemba ilionekana dhahiri kuwa CUF ndio wengi zaidi. Haya yalifanywa na CCM na serikali zake, lakini ukipekua vitabu vya Mmuya anasema alitokea kwa sababu wananchi walikuwa na elimu ndogo na hawakuelewa mfumo wa vyama vingi. Sehemu ya tano: jitihada za ufumbuzi wa mgogoro. Wakati haya yakitendeka, hatukuwa na mwombezi ndani ya nchi. Vyombo vyote vya dola vilikumbizwa kutushughulikia CUF. Hapo ndipo viongozi wetu walianza kutafuta watu mashuhuri na jumuiya za kimataifa zinazohusika na masuala ya haki za binadamu na demokrasia. Kejeli zikaanza kwamba Seif anakwenda sana Oman na Dubai kuonana na viongozi wa Hizbu na kule Uingereza na kwenda akiona na Jamshid. Eti Maalim anakwenda Ulaya kuzuia misaada ya Zanzibar. Haya ni maneno baada ya uchumi wa Zanzibar kushuka sana. Tunakumbuka kwamba mwaka 1998 uchumi ulikuwa kwa asilimia 0.8. Ndivyo wengine walivyosema, ni heri tule udongo, lakini wengine wakajiuliza, itakuwaje mwenye dola ashindwe kuwashawishi wahisani, afaulu mwenye ndevu tupu? Ukweli ulikuwa ukifichwa, kwani wananchi hawakuambiwa kweli kwamba taasisi za fedha na maendeleo ya kiuchumi za dunia zimeweka masharti kwamba nchi yote isiyoheshimu haki za binadamu haiwezi kupata misaada ya kimaendeleo. Hili ndilo liloathiri siku ya mwanzo mara tu baada ya demokrasia kuathirika na kufuatiwa na uvunjaji wa haki za binadamu kwa kiwango cha hali ya juu. Shukrani za pekee ziende kwa taasisi za ulimwengu za haki za binadamu kama vile Human Rights Watch na Amnesty International. Vyombo hivi vilithibitisha kila tukio la kuvunjwa kwa haki za binadamu. Juhudi za kutafuta ufumbuzi wa mgogoro wa kisiasa hazikufanyika nje tu, lakini zilianzia ndani ya nchi, kwa kila kiongozi kujishughulisha na mazungumzo ya mtu mmoja mmoja na wenzetu wa CCM. Mara nyingine chama chetu kilitangaza kwenye mikutano michache iliyoruhusiwa nia yetu ya kutaka mazungumzo ili kutafuta ufumbuzi wa kudumu matatizo ya uchaguzi. Tunakumbuka ujumbe ulioongozwa na katibu mkuu wa wakati ule Mheshimiwa Shaban Khamis Mloo uliwahi kumfuata Mwalimu Nyerere Butiama ili asaidie. Hata hivyo, juhudi hizi ziligonga mwamba, ingawa hatukutarajia sana nyani kumhukumu tumbili, lakini ilitulazimu kwa kuwa Mwalimu ndiye aliyepachikwa cheo cha baba wa taifa. Huku mambo ya mapatano yakizorota, haki za binadamu ziliendelea kuvunjwa siku hadi siku. Hata pale palipoonekana hakuna matata, basi mpango ulifanywa ili kupata kisingizio cha kuwagombanisha watu au cha kuwakamata watu na kuwaweka kizuizini ili kuwafungulia mashtaka. Kwa mfano, katika majimbo ya CUF mpango ulifanywa ili kutia vinyesi katika visima vya maji na baadaye kuita vyombo vya habari na kutangaza kuwa vile vilikuwa vitendo vya CUF. Hii ilitokea sehemu nyingi za kaskazini Pemba na Bumbwini kwa Unguja. Na itakuwaje CUF ambao wanatumia visima hivyo hivyo wawe ndio wahusika katika utiaji wa vinyesi? Pia iweje vinyesi viitwe katika majimbo yaliyokuwa chini ya CUF tu? Sio tu wenzetu walikataa kukutana kwa ajili ya mazungumzo, lakini walikuwa wakisema hakuna hata mgogoro kabisa. Hatukujua kwamba maana ya mgogoro kwa CCM ni kumwaga damu. Ndugu zetu wa barani Afrika nao hawakuwa na msaada wowote na kinachoendelea. Walikuja viongozi watatu katika kipindi hicho, akiwemo Rais Bakili Muluzi wa Malawi, Rais Frederick Chiluba wa Zambia na Thabo Mbeki wakati huo akiwa makamu wa rais wa Afrika Kusini. Kila wakija wanafikia Ikulu, halafu wakitembezwa kwenye fukwe na hatimaye wakirudi nyumbani bila hata kutamka neno. Tulihisi kwamba meno ya mbwa hayaumani. Ndio umoja wa Kiafrika ulivyo, si kwa ajili ya Afrika bali ni kwa ajili ya viongozi wa Kiafrika. Tulisikitika sana na wenzetu, hasa Afrika Kusini, nchi ambayo tafsiri ya neno mateso, unyanyasaji na ubaguzi imo ndani ya vichwa na nyoyo zao. Baada ya muda mkubwa sana kupita, yani kuanzia mwaka 1995 hadi 1999, ikiwa bado mwaka mmoja tu kabla ya uchaguzi wa pili wa vyama vingi, tulipata kitu kiitwacho mwafaka.
Huu tunauita mwafaka wa kwanza, lakini hasa ni mwafaka uliovia. Ulivia kwa kuwa ulikubaliwa shingo begani na wenzetu, na kwa hivyo hawakuwa na nia thabiti ya kisiasa ya kuutekeleza. Sehemu ya sita. Mwafaka visa wa Septemba 9, 1999. Mwafaka uliokuwa utekelezwe baina ya CUF na CCM na ambao ulipigwa vita kwa ushawishi wa serikali ya muungano ulikusudiwa kuleta suluhu ya mgogoro wa kisiasa uliosababishwa na matokeo haramu ya uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi. Uendeshaji mbovu wa uchaguzi, unyanyasaji na utesaji wa raia waliotaka kutumia haki yao kuchagua ulimalizika kwa chama cha CUF kupora ushindi wa urais. Baadaye furaha ya ushindi usio wa haki iligeuka mtafaruku, purukushani na kuanzisha mgogoro wa kisiasa Zanzibar na hata baadaye kubadilisha hali ya Tanzania kisiasa na kiuchumi. Watu maarufu wa mataifa ya nje na kupitia mabalozi wao walishangaa kuwa Tanzania iko mstari wa mbele kusuluhisha migogoro ya nchi nyingine ilhali yenyewe ina mgogoro Zanzibar na wanaonyamazia kimya. Kwa upande wetu, mwafaka huu ulitutaka sisi CUF tuutambue ushindi wa Dr. Salmin na hapo hapo wawakilishi wetu warudi katika baraza. CUF ilitekeleza hatua kwa hatua kila kipengele kilichotuhusu. Serikali chini ya CCM ilitakiwa kuunda tume mpya ya uchaguzi kulingana na mfumo unaokubalika katika tume za nchi za Jumuiya ya Madola na vile vile kurekebisha katiba na sheria za uchaguzi. Haya yote yalikusudiwa kuondosha machafuko katika uchaguzi wa pili kwa kujenga mazingira bora ya chaguzi. Ingawa CCM ilikubali kila kipengele na baadaye mwafaka kutiwa saini, lakini katika utekelezaji ilikataa kila kipengele. Kutokana na hali hiyo, mwafaka sio tu ulififia bali ulivia kabisa. Yaliyokuwemo katika mwafaka huo hatuyataji hapa, kwani ndio miongoni mwa mambo ya msingi ya mwafaka wa pili wa tarehe 10 Oktoba 2001 uliokuja baada ya mgogoro kuzaa damu uliomwagwa tarehe 26 na 27 Januari 2001. Tukirudi nyuma kidogo, tutaona kuwa baada ya mgogoro kudumu kwa miaka mitatu na nusu, yani kuanzia mwaka 1995 hadi Septemba 1999, hatimaye katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola Chief Emeka Anyaoku alikuja Zanzibar naye ili kujaribu kusuluhisha. Wenzetu wa CCM mara hii walisema sasa tuko tayari tuzungumzie matatizo yetu. Baada ya kukubali huko kwa wenzetu, japo shingo begani, Anyaoku alimteua msaidizi wake Moses Anaf kufuatilia na kutengeneza waraka wa makubaliano. Waraka huu ulikamilika na kila chama kutakiwa kupendekeza majina ya watu 7 ambao wangeunda kamati ya usimamizi, yani Interparty Committee. Kwa mara ya mwanzo CUF na CCM walikutanishwa katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi tarehe 9 Juni 1999 ili kutiliana saini makubaliano hayo. Katika mambo ya utekelezaji, CUF ilitakiwa kuwaruhusu wawakilishi wake barazani mara tu baada ya kutiwa saini. Wiki ya pili tu agizo hili lilikubaliwa ndani ya CUF na wakaenda ili kuhudhuria kikao cha kwanza. La ajabu ni kwamba CCM hawakuwapokea ila kwa masharti kwamba waandike barua waombe radhi ili ionekane kwamba CUF walifanya makosa na CCM siku zote wako juu ya kweli na sheria na hawashindwi na kitu. Wawakilishi wa CUF walilikataa jambo hili, lakini kwa busara za viongozi wetu walinasihiwa na kuandika barua. Huu ni ubishi wa kitoto ambao hatungefikiria kufanywa na spika ambaye ni mtu anayefahamu sheria, hakimu na alhaji. Ilionekana kwamba mtu kama yeye asingekubali mkataba uchezewe baada ya kutiwa saini ndani ya baraza lake. Mambo hayakuwa hayo, kwani pamoja na kutiana saini na kukubaliana, CCM ilikataa kutekeleza hata kipengele kimoja. Kati ya mambo aliyokuwa yafanye ilikuwa ni kuwafutia kesi wanachama 18 wa CUF ambao walikuwa wapo rumande kwa miaka 3 kungojea ushahidi wa kesi ya uhaini juu yao ukamilike. Zaidi ya yote, sheria za uchaguzi zilifanywa kuwa mbaya zaidi ili kuhakikisha kwamba CCM inaendelea na kiti cha enzi katika uchaguzi uliofuatia wa mwaka 2000. Uchaguzi huu utapewa nafasi yake kuelezewa kwa ndio uliokuwa wa kishindo, hasa kwa vile mshindo wake ulisikika kwa mara ya mwanzo msikitini ukimwangamiza Ustadh Juma Mohamed na wenzake wawili hapo tarehe 26 Januari 2001. Kishindo kilizidi kuwashindilia wengine kwa mamia waliomwagwa damu zao, wengine kunajisiwa na baadhi hukimbilia nchini Kenya kujificha kama wakimbizi wa madhila na mateso ya kisiasa. Ukisikia ushindi wa kishindo, maana yake ni ushindi wa mauaji na umwagaji damu. Naam, mauaji yalitokea Tanzania nzima, lakini Pemba yalitia fora. Kama kuna sababu maalum, tutaona tukiendelea kusoma.